Chamgei tugul. Chamgei kokeny. Na wale wenye hawaelewi Kikale, nataka kuwasalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo. Kumbe iko. Unajua, hata sijui mbona nimepatiwa hii nafsi, lakini nimesikia mtoto wa nyoka ni nyoka. Sikutaka, ni tu ni iko tu. First and foremost, ningependa kushukuru Mungu kwa kutupatia hii siku. Sijui sikutaka kwetu, kutaka kwa Mungu, si ndio? Ningependa kumshukuru kabisa. Lakini sasa naona Pastor Karani. Pastor Ng'ang'a ameenda. Sasa ametuacha sasa. Ongea kidogo. Ni sawa. Secondly, ningependa kushukuru wazazi na nyinyi visitors. Unajua si kutaka kwenu kuwa hapa, lakini imebidi. Yaani mmesacrifice kazi yenu na mmekuja hapa. Sema asante sana.
Welcome.
And then, thirdly, ningependa kushukuru Jesse na Lee. Hao ni mabrothers wangu. Hata siwezi waita marafiki, siwezi waita babulins. Nawaita mabrothers wangu. Mtu kama Jesse nimemjua akiwa class 3 au sijui ni 4. Na huyu mwingine nimemjua tukiwa watoto. Hao ni watu nimeishi na wao. Naweza waita brothers wangu hata. Unaona? Lakini nasema asante sana kwa nyinyi wote kuja hapa. Ningependa tu kuomba. Si mnajua radi haiwezi piga miti mara ngapi? Mara mbili. Yaani unaona kama mtoto wako, ama tuseme tu mtu yeyote akikukosea, usiexpect arudie, msamehe iishe. Unasikia? Pia ningependa kuwaacha na kusema, ndugu si kufanana, kufaana. Unasikia? Unajua, mimi na wao hatufanani, yaani kitu iko. Hatufanani, lakini tunafaana. Mmoja akiwa na shida, shida yangu pia. Na hadi hiyo ikuwe kwenyu peke yenu, si ati ni si yetu peke yetu, hadi iko yenu. Unasikia? Alafu ningependa kuambia, tukaze kamba kwa kila kitu. Na uhusiano wetu inuke. Kama wazazi kwa wazazi, pastor kwa pastor, mzazi kwa mtoto. Tusaidiane, tuwe marafiki kabisa. Sawa? Mtoka hapa kama uko na namba ya watu watatu hivi. Ndio ukiwa ile eneo unasema tu, "Nisaidie hivi kidogo." Lastly, ningependa ukiniona mahali popote, niite tu Arap Sudi. Na nitaitika. Singetuye mutai. Oh, nimesahau. Kongoi che muren ak tai.